Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Sam Simba. Bwana huyu kiboko ya watu fulani hivi ambao bwana jamaa amenyooka kwenye swala la mpira. Sam Simba, handsome boy.
Naam brother. Yep.
Bwana Simba nakutegemea. Bwana, kwanza umenyooka kwenye mambo gani? Simba tu hadi mambo mengine ya mapenzi huko pia napo umenyooka ndugu yangu.
Hivi nilivyo mimi huwa ndo vision yangu ya maisha, yani automatically. Huwa sipindagi, ndo maisha yangu yalivyo. Cha ukweli utakipata cha ukweli, cha uongo utakipata, na huwa sipendi sana masuala ya uongo. Mimi nipo yani automatically nimesimama. Yeah, nakupa kitu ambacho ni fact, hasa S500 TV wananifahamu vitu kama hivyo sana.
Bwana nakujua. Bwana kwenye mapenzi pia unawanyoshea watu. Vitu gani ambavyo unaamini kwa tuanze kwanza hapo. Vitu gani ambavyo unaamini kwenye relationship?
Relationship kwanza inatakiwa uwe mkweli. Yaani ukileta habari za uongo maisha huwa ni kama bahari, yatakuumbua. Leo hii umeingia kwenye kutengeneza approach kwa mtu wako ukiwa umetengeneza uhalisia wa maisha ambayo sio, lakini tambua ipo siku maisha yatakuja kukuumbua. Kwa mimi nahisi kwamba ukitengeneza ukweli kwenye maisha yako ni kitu kizuri sana. Either mwenza wako awe na option mbili, kukukubali au kutokukubali. Akiingia kwenye relationship yako ambayo ndo mmeichagua iwe ile ambayo ina uhalisia wa maisha yako, inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu unaweza ukaishi kuigiza maisha, baadaye sasa kwenye uhalisia wa maisha ukawa tofauti na vile ambavyo upo. Kwa hiyo ina maana kwa mtu ambaye ana akili timamu, kwa hapo atajua kabisa huyu sio mtu sahihi katika maisha yangu. Naam.
Bwana Sam. Kwanza Azam TV wamezindua, wanasema TFF wamezindua VAR, Video Assistant Referee. Tuanze kwanza hapo kwenye VAR. Bwana, ile VAR inaenda kutibu tatizo la waamuzi ama inaenda kuongeza, wanasema wazungu wanasema controversial ama mkanganyiko?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kitendo cha Azam kusimamia swala la VAR, kwa sababu lile ni swala la serikali. Kama ingelikuwa ni swala la Azam tu kukurupuka kufanya vile, jana tusingemuona Kassim Majaliwa, tusingeiona Wizara ya Michezo, tusingeona BMT. Kwa ukiona Azam wanakwenda kwenye hatua kama ile, ina maana tayari ushapata baraka za serikali. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na sisi wa Tanzania ligi yetu imeshakuwa ina itaendelea kukua katika bara la Afrika na hadi nje ya mipaka ya bara la Afrika. Kwa hiyo ni jambo kwanza sasa hivi la kushukuru. Hiyo ni hatua moja. Hatua nyingine, Azam wao wamekwenda kununua kwa sababu serikali ilikuwa ina lengo la kwenda kuichukua VAR, lakini inasemekana gharama ni kubwa sana kwenda kuichukua VAR, lakini Azam ambaye ndo mfalme baba wa soka la Tanzania aliamua kwenda kuchukua kile kifaa na kuja hapa Tanzania kuwakabidhi bodi ya ligi TFF, ambao wao ndio walikuwa na mamlaka na kufunga na kuweza kupata watu ambao watakwenda kuicontrol, si ndio? Sasa mimi naamini kabisa kuna watu wana mawazo tofauti. Swala la kiwanja kimoja kuweza kucontrol VAR ni bado, lakini tunaendelea kujifunza kwenye hatua moja mpaka marefari ambao labda tunasema viwango vyao ni vidogo. Maana ya assistant referee, VAR inakwenda kukosoa yale makosa ambayo referee ni msaada wa referee, lakini kama referee atakuwa smart, VAR itakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo yale makosa ambayo referee atakao kuwa anakosea, ina maana VAR itakwenda kumuumbua. Ina maana marefari watakuwa kuwa ndani wasaidizi wa refa ambaye atakuwa kati kwenye pitch. Kitakachotokea yeye akitoa maamuzi ya goli, wale watatu ndani wakakalikataa, wote wale watatu wakalikataa, ina maana litakuwa sio goli sahihi. Ataitwa refari, njoo ufanye uhakiki wa hilo goli ambalo wewe umelikubali. Kwa wale watatu watakuwa na nguvu kuliko refari ambaye atakuwa anachezesha hiyo mechi. Kwa hiyo mimi ni hatua nzuri ambayo tumefikia kwenye ligi yetu ambayo ni bora katika namba 5 katika bara la Afrika, kwenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa na tukio kubwa katika ligi yetu, na itaendelea kuwa bora. Mimi kwa kweli naona ni jambo la kupongezwa sana ndani ya Azam Media. Wamefanya jambo zuri kubwa la kupongezwa. Mimi naungana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Ndio. Umeona ameongeza kamera kwenye production ya mechi.
Kamera zimeongezwa. Kuna baadhi ya matukio yalikuwa hayaonekani, watu wanayatafuta engo hii engo hii, hasa mechi za mikoani. Kuna engo zingine za kamera watu waga imepitaje? Unakumbuka ile mechi ile ya ilikuwa ni playoff, mpira uliingilia ndani ule, ilipigwa Tabora ile,
Na kwa Tabora JKT
na ilikuwa ni biashara na Tabora United.
na nani ile.
Nakumbuka ile game
Naam. Kwa hiyo Azam wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu kwanza tukirudi nyuma, kipindi cha nyuma Tanzania ilikuwa haina ubora kama sasa hivi. Hawa kina MVP Pacome, Aziz Ki, wakina Charles ambao ni ma MVP kutoka Ivory Coast, ulikuwa huwezi kumgusa. Ulikuwa huwezi kumgusa wewe klabu kama ya Simba na Yanga, kwa sababu mchezaji akiwa MVP ujue huyo anaelekea, anavuka mipaka ya kwenda Ulaya au labda kwenye vilabu vyenye msuli wa kiuchumi. Lakini sasa hivi ligi yetu hao wenyewe wanatamani kuja kwa sababu upepo unaelekea Tanzania kwamba inafanya vizuri katika ligi. Ni ligi yetu bora. Ukiifuatilia ligi ya Ivory Coast, Ghana, Kameruni, zote ziko chini ya ligi yetu. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaona kwamba ligi yetu inazidi kuboreka kuwa ni bora, hata mchezaji mkubwa katika bara la Afrika hili wanatamani kuja kucheza kwenye vilabu vyovyote ambavyo kwamba watahitajika. Kwa hiyo ni jambo zuri, naamini kabisa kwamba tunafanya vizuri, ligi yetu inakwenda vizuri, lakini mfalme wa mtu kuiweka juu ramani ya ligi yetu bora ni Azam. Naamini kabisa ameplay part yake vizuri na hatuna budi kumpongeza. Na Mwenyezi Mungu aendelee kujalia azidi kuwekeza vizuri. Kama sasa hivi unavyoona kila klabu ndani ya mwisho wa mwezi anapata zaidi ya milioni 80 kutoka kwa mdhamini wa ligi ambaye ni wa matangazo ambaye ni Azam. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa hivi zile njaa za vilabu ambazo havina daraja la chini, ambazo hazina msuli wa kupata wadhamini wengi, wanajiendesha na wanajicontrol kuweza kufika kwenye vituo vya kuweza kuchezea. Kwa hiyo ni jambo ambalo huko nyuma nakumbuka kuna vilabu vilikuwa vikija Dar es Salaam mpaka watu wapitishe bakuli kuchangia warudi. Hiyo ilishawahi kutokea kwa Ndanda FC nakumbuka.
Harmonize akawasaidia milioni 3.
Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo sasa hivi tupo kwenye dunia nyingine. Azam ni watu ambao ni muhimu sana katika ligi yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia, waendelee kutusimamia na kuweza kutoa matangazo vizuri ya ligi na kuweza kututangaza hadi Europe, wajue kabisa Tanzania kuna ligi top top ambayo inaonyeshwa live kupitia Azam TV.
Bwana Sam, naona Simba wamemsajili Awesu Awesu, bado kumtambulisha tu. Awesu Awesu miaka 30, unafikiri anaenda kutibu nini pale kwenye klabu ya Simba?
Of course Awesu Awesu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana talent, na kwa mtu mzawa kuja pale ninaamini kuna kitu anaweza kuja kukionesha, kwa sababu unapokuwa na kikosi kipana unaitengeneza quality ya wachezaji, anayotoka anayoingia anakupa kile kitu sahihi. Kwa hiyo mimi nawapongeza uongozi wangu kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza midfield ambaye naamini kabisa kuna mzawa ambaye yupo pale, na naamini kabisa kuna wachezaji wa kigeni ambao wamekuja. Okpa yule sijui nafikiri Mnigeria anacheza midfield dimba la chini. Kwa hiyo mimi naamini Awesu Awesu hakuna Mtanzania yoyote ambaye ana doubt kuhusu kiwango chake. Ni mchezaji ambaye akipata coaching nzuri anakwenda kulingana na wachezaji watu wazuri ambao tunawaamini kwa hivi sasa.
Sawa, bwana CEO wa klabu ya Simba aliyekuwa nafikiri anamalizia muda wake tarehe 30 anaondoka.
Naam.
Imani Kajula anaondoka. Unafikiri ni zigo la lawama ametwishwa au kuna namna yoyote ambayo unafikiri hakupaswa kuendelea?
Ni uongozi ambao umetokea kutofanya vizuri, kwa sababu ukisema katika viongozi ambao hawajafanya vizuri na kuplay part yao, na yeye pia Kajula yupo.
CEO anahusika na kitu gani?
CEO ndo kila kitu ndani ya kwenye bodi, si ndivyo? Yeye ndo anaiongoza bodi katika hali ya uchumi, kutambua ni kitu gani kinaingia, kitu gani kinatoka. Sasa kama kuna ufujaji wa fedha ambayo sio kauli yangu, kauli hiyo anaiongea mwenyewe mwekezaji kwamba sina imani na bodi ya sina bodi ya wakurugenzi yote, ni pamoja na yeye CEO, kwa sababu yeye ndo anaendesha kuhusu masuala ya budget nini kila kitu. CEO ndo anahusika na kila kitu.
Lakini yeye ni mwajiliwa kama watu wengine kwenye klabu ambao wameajiliwa. Unafikiri pia na yeye ana mabosi zake ambao wanafanya nao kazi?
Kwani hao wakina Try Again walikuwa nao pia wameteuliwa na mwekezaji. Kwa hiyo alikuwa na yeye ni mmoja wa watu ambao wameajiriwa na wao. Kwa hiyo ina maana yeye pia alikuwa hana utendaji ambao ni sahihi. Kwa hiyo kwanza mimi siamini huu uongozi ambao Mo ameuteua Kwa sasa hivi nitakwenda kuamini kutokana na vitendo ambavyo vitakwenda kufanyika. Aidha alikwenda kutulisha tu, alienda kutuliza pressure ya mashabiki wa Simba na wanachama, au ni kweli amedhamiria kwenda kufanya mabadiliko katika huu mwenendo ambao tunakwenda kuanza 24 25.
Bwana Barbara unamuona akirudi pale?
Of course hilo ni tetesi. Siwezi kusema moja kwa moja ndani ya S500 niwaaminishe wana Simba kwamba Barbara anarudi Simba. Ni kitu ambacho cha kusubiri na kuona. Naam, wataniuliza na mimi huwa sipendagi kuongea vitu vya uongo. Ni swala la kusubiri. Hizo tetesi zipo. Inasemekana Barbara anaonekana kwenye viwanja vya mazoezi ndani ya Misri. Si ndio? Kwa hiyo Ismailia mama anaonekana. Kwa hiyo upo uwezekano wa Barbara kurejea Simba au la. Kwa hiyo yote yanawezekana. Ni swala la kusubiri na tuone. Kikubwa tu tuombe afya viongozi wetu ambao wako madarakani, wachezaji na sisi hali kadhalika mashabiki na wanachama wa Simba, tuendelee kufurahia hiki ambacho uongozi wanakifanya ndani ya Simba. Naam.
Bwana Sam, Simba imemisi Barbara?
Barbara kuna vitu ukijaribu kumuuliza shabiki yoyote mwanachama na shabiki wa Simba kuhusu Barbara, atakubaliana na mimi kwamba Barbara alifanya vitu vizuri sana Simba Sports Club. Alianzisha tournament ndogo ndogo za kuipeperusha Simba Sports logo yake kutambulika katika mabara tofauti. Hapa walikuja Sevilla. Hapa kuna tournament ndogo ndogo ilikuja ikaanzishwa hapa. Vilabu vikubwa vyenye msuli vilikuja.
Simba Cup ilikuja.
Naam, Simba Cup ile. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo vinatengeneza na hayo huo mwendelezo unafanyika sana kwenye vilabu vikubwa. Si ndivyo? Kwa hiyo hata sasa hivi naamini klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanaelekea South Africa kwenye ligi ile ya Toyota. Ina maana ile ni ipo chini ya klabu ya wenyeji Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ina maana Yanga wanaalikwa kwenda kucheza ligi ndogo ndogo kwa vilabu ambao vina msuli mkubwa, huwa wanafanya hivyo vitu ili kujitengenezea ukubwa wa klabu. Kwa hiyo hayo mambo yote yalikuwa yanafanyika chini ya Barbara. Kipindi kile alikuwa ni CEO wa Simba Sports Club. Kipindi hicho Simba ya moto kweli kweli ilikuwa inapiga mpira bila biliani. Kwa hiyo mimi naamini ujio wake au kuondoka kwake tulimisi sana. Kwa hiyo kama akija itakuwa ni jambo zuri sana kwangu mimi.
Bwana Sam,
Naam.
Shukrani sana.
Hamna noma kiongozi.
Ngoja tupige session ya pili sasa.
Okay.